Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Ndugu yangu katika imani, usishindane na watu, jambo la kwanza. Pili, shindana na watu. Usishindane na watu kwa mambo ya kilimwengu, usishindane na watu kwa vitu vya kidunia. Eti fulani ana gari na mimi lazima niwe na gari, fulani ana nyumba na mimi lazima niwe na nyumba, fulani anamiliki na mimi lazima nimiliki, nataka nimshinde, nimiliki kumliko yeye, nimwone mdogo hafai. Hilo usifanye ndugu yangu, kwani unaposhindana na watu na mambo ya kidunia, mwisho wa siku utaumia, kwa sababu mtoaji ni mmoja, na mtoaji tayari kitambo kishayaandika cha kumpa nani na nani. Wallahu faddala ba'dhakum ala ba'dhin fi rizqi, na Mwenyezi Mungu amewafadhilisha mno baadhi yenu kuliko wengine katika riziki. Vidole havilingani, hivi ni sambamba na mapato ya waja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayalingani. Anayejikubalia kushindana na watu katika mambo ya kidunia huishia akosa usingizi, ladha ya chakula kula, akawa hasidi, mtu mwenye chuki, mtu mwenye ghadhabu, mtu mwenye kijicho, anakuwa mgonjwa wa moyo, anaharibikiwa na wala hawi mshindi wala usiku moja. Ila zaidi tushindane na watu na Waislamu katika mambo yatakayotufaa kesho akhera. Tujikite haki ya kujikita. Allah subhanahu wa ta'ala, fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, na katika mambo hayo basi na washindane watakao shindana. Mimi nawe tukishindana na mambo ya kutufaa kesho, kuswali usiku kwa wingi, kufunga kwa wingi, kutoa kwa wingi, kufanya amali salihat mbalimbali kwa wingi, kwa siri, kwa dhahiri, kwa upeo wa hali ya juu, ili siku ya Kiyama tuwe ni washindi kuliko wengine. Na ndivyo namna inavyopaswa kwa Muislamu kufanya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.